Haiwezekani wakina mama wa Tabora hapa wanaotuletea viumbe duniani wafike mahali alafu waambiwe wanazaazaa kama sungura au hizi ni starehe zake. Never. Never, no way. Over my dead body. Anakwendaje pale hospitali? Anakwenda pale, mtu mmoja ana frustrations zake pale Kitete, anaanza kusema maneno ya namna hiyo. This time wakuu wa wilaya mtakuwa mnatembelea vitanda, mnapita mnapita. Ngupula wewe nenda zako Nzega kule, ingia cheki, wewe muulize mama, kuna mtu amekutukana hapa, kuna mtu amekuudhi, kuna mtu amekwambia maneno ya kukuudhi. Akikutajia tu daka alafu fyeka. Wakuu wa wilaya wangu, mnakumbuka, na wakurugenzi watendaji, tulisema mwaka 2019 hautakuwa ni mwaka wa maneno, utakuwa ni mwaka wa vitendo. Tukienda katika zahanati, tukienda katika vituo vya afya, tukikuta watu wanaendelea kutoza hela kwa ajili ya wakina mama wajawazito, andika majina ya madaktari wote wanaohusika, mkuu wa kituo anaohusika, tuandikieni majina yao. Ndio tutaelewana hapa, tutanyoshana hapa, tutashushana hapa, alafu tutanyoshana maungo, ndio tutaelewana. Hivi hivi watakwambia kwa kweli mkuu wetu yule hata akiwa mkali namna gani, huwa mwisho yanaishia hapo hapo, hayataishia hapo hapo. Niangalie midomo yangu na angalia na macho yangu, ama zangu ama zao, kwa sababu hatuwezi kuruhusu, hatuwezi kuruhusu. Tumemwambia mtu kitu asikie. Na wale mliokuja katika mkutano huu, mkienda huko mkiwakuta hao wahusika, waambie mmeambiwa kaa chonjo, nitawafyeka wote. Kama unataka usipate audit kweli Komanya, chukua hela za halmashauri peleka katika ili kundi tunalolizungumzia hapa. Na hapa utasikia mtu anakuuliza hivi, hizi hela zitumika vibaya. Kwa sababu swali litakuwa ni hivi, ulitaka afanyeje? Ulitaka afanyeje? Nisikize vizuri. Nikisikia umechukua gari ya mkuu wa wilaya, ukachukua gari sijui ya afisa kilimo, au gari sijui ya uvuvi, au gari ya mifugo, ukabeba mama huyo ukampeleka hospitali, ukaponyesha pale, na ukaweka na mafuta na kila kitu, hata kama hela iliyotumika katika ile eneo Martha pale Sikonge haihusiani kabisa na hiyo kodi inayozungumzwa pale, nakwambia nitakuja pale nitasema hivi, ulitaka afanyeje? Kwa sababu asingefanya kama alivyofanya yule mama angekufa na mtoto angekufa. Kwamba ishu ya mama na mtoto ni ishu ya kupewa kipaumbele namba moja.